Unajua wako watu pale kwenye familia, wako watu hapa kanisani, wapo watu kazini kwako, ukiwaangalia ni kama vile hawana faida sana, lakini Mungu amewaweka kwa siku maalum, siku ambayo hutaidhania. Najua wako watu wengine kwenye familia yenu huenda ni wachoshaji, ni wazimishaji, alafu Mungu alivyo wa ajabu. Sijui kama umewahi kutafiti jambo hili. Kila familia ina msumbufu mmoja, ina mchoshaji, ina mzimishaji. Kila familia. Hata hivi naongea hapa, umemtaja kwenye mawazo yako kwamba kwa mfano Wambura, Wafura, sijui wa nini, Barasa, sijui nani. Yaani kila mmoja kwenye nani yenu unaye. Vipi, umemuona? Ukiona hujamuona ni wewe. Ukiona hujaona yeyote, ujue msumbufu kwenye hiyo familia ni nani? Ni wewe. Ila hawakuambii, kwa sababu sio kwamba ni msumbufu ndio hufai kabisa. Una mazuri yako, ndio maana wanakubeba. Lakini kila familia lazima uwepo msumbufu ambaye anakata mashamba, anauza, anakunywea pombe, anafanya hiki, mbuzi mnakuta ameshaondoka aliuza, sijui vitu gani. Yaani pale nyumbani msumbufu sumbufu, anaoa mke anaacha, anaoa huyo anaacha, anaolewa anaachika, anaolewa anaachika. Yaani kuna watu wasumbufu. Lakini pointi yangu ni nini? Pointi yangu, kila mwanadamu anapenda kupendwa. Na kama tunapenda kupendwa, inaumaje ukisikia wale waliopaswa wakupende wamekuchoka? Unajisikiaje pale watu ambao ulitegemea wakupe ushirikiano wamekuchoka? Unajua inauma sana kuchokwa. Na utajuaje watu wameanza kukuchoka? Moja, pointi ya kwanza, utajuaje watu wameanza kukuchoka? Unajua, kama nilivyosema, mwanadamu anapenda kupendwa, na wote mnajua upendo haupo hivi hivi bila gharama. Ukisikia mtu anasema nakupenda, kwa lugha nyingine niko tayari kukugharamia. Yaani ukiona mtu anasema I love you, umuulize mara mbili mbili, serious, do you love me? Akisema yes, mwambie unaelewa definition ya love. Unajua watu wanafikiri love ni neno la mchezo, kwa sababu asilimia kubwa watu wengi wanasema I love you wakati baada ya kumwambia na kutamani you. Unajua kuna tofauti ya kupenda na kutamani. Kutamani ni kitendo cha muda mfupi, unaweza ukakidhi tamaa yako kwa wakati huo, alafu usikitamani tena. Uliwahi kuona anasema natamani leo nile kiti nani pork na ndizi natamani. Alafu wanaleta hiyo pork, anakula vipande viwili, anasema ai, yani nimesatisfied. Kwa sababu ilikuwa tamaa. Tamaa inaisha haraka. Tamaa unakitamani kitu kwa sababu ya kitesti. Lakini ukikiweka mdomoni ukakila unagundua kumbe cha kawaida. Amen. Kuna watu, Mama Bishop ameshika kakikombe hapo, samahani na kutolea mifano kwa sababu wewe dada yangu, mama yangu, halafu huwezi kuchukia, hata ukichukia huwezi kunifukuza. Nimeshafika. Kuna watu wanamuona hapo Mama Bishop ameshika kikombe, si ndio? Hebu nyenyua juu hivi. Mnaonaje maji hayo? Si unayatamani? Sema tu ukweli. Mumuulize jirani yako, sema ukweli. Ukiona namna hii hauyatamani kweli?
Lakini kwani unayatamani? Kwa sababu unayahisi kama yatakuwa na kasukari, kama yatakuwa na kalimau, kama yatakuwa na kanini, mpaka unasikia hako, yani hayo maji, yani nikiyapata. Lakini mama Bishop akikupa ukapiga mdomo mmoja unagundua kumbe ya kawaida tu. Sasa kwa sababu unayatamani. Kwa hiyo kuna kutamani na kupenda. Upendo ni zaidi ya kutamani, kwa sababu upendo ni gharama. Ndio maana unaona hata Mungu mwenyewe anasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ni hakuutamani ulimwengu, aliupenda ulimwengu. Lakini tunajuaje aliupenda? Lazima tuione gharama. Na gharama yake anasema kwa kuwa aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wa pekee. Yaani upendo unaenda na kugharamia. Ndio maana kuna klipu moja inatembea mitandaoni. Niliwaambia watu usiseme tu huyu my wife, my. Nikamwambia my ina gharama. Huwezi tu kusema my wife wakati mke wako anasuka nywele kwa pesa yake, anavaa nguo kwa pesa yake, anavaa shoes kwa pesa yake, kila kitu anajigharamia. Wewe mwanaume unabaki tu my. My ina gharama. Yaani ukisema my, kuna vitu vinakutoka. Upendo, love, lina gharama zake. Lazima ugharamie huyo mtu unayempenda. Sasa utajuaje mtu amekuchoka? Kwa sababu mtu akikupenda, akiwa rafiki yako wa karibu, akiwa mtu wa karibu yako, ana lazima kugharamie. Ndio maana hakuna urafiki duniani usiogharamiwa. Huwezi kusema he or she is my friend wakati huna gharama unazogharamia juu yake. Yaani ukisema huyu ni my friend, huyu ni rafiki yangu, alafu hakuna chochote unalogharamia juu yake, badilisha statement, huyo sio friend. Sema huyu tunafahamiana. Kuna tofauti ya kuwa rafiki na kufahamiana. Mwangalie jirani yako, mwambie unanifahamu au mimi ni rafiki yako. Kama hajawahi kugharamia chochote kuhusu wewe, wewe sio rafiki yake, ila mnafahamiana. Watu wengi unawaita my friend, my friend. Ngoja leo ni correct hiyo statement. Wengi sio mafrendi wako, wengi ni mnafahamiana. Mtu yeyote akiwa rafiki, urafiki una gharama. Urafiki lazima kuna vitu vitakutoka kwa huyo mtu. Unaweza ukatoa time kwa ajili yake, unaweza ukaumia pamoja na maumivu yake, unaweza ukajihisi kwenye tatizo lake ni wa kwenu. Ndio maana rafiki watu wana ndio maana Yesu anasema kwenye kitabu kile cha Mithali, anasema yuko mtu ambatanaye na ndugu, ambatanaye na wewe hata kuliko ndugu zako. Kwa sababu gani? Rafiki wa kweli. Unajua kwa nini tunamuita Yesu rafiki? Unaelewa kwamba kwa nini tunamuita Yesu rafiki? Ni kwa sababu ni rafiki wa kweli aliyegharamia mpaka uhai kwa ajili yetu. Mwangalie jirani yako, mwambie kumbe nilikuwa sijajua wewe tunafahamiana tu, lakini hujafikia level ya kuwa rafiki. Tunafahamiana tu. Ndio maana unaona kabisa mwenzio niko na trouser moja hujawahi kunipea. Unaniona kila siku navaa viatu hivi hujawahi kuninunulia. Hujaniona mwenzio navaa gauni hili kila wakati hujawahi kunifikiria kitu kingine. Unaniona kabisa mwenzio nimerenti nyumba pale nateseka paka nauza na vitu na wewe una uwezo hujawahi kunichangia chochote. Unaniona kabisa mwenzio nasomesha watoto nateseka hujawahi kusema hii na kusaidia kidogo. Yaani urafiki gani wa namna hiyo? Wewe mnafahamiana. Kwani hatukibadilika sura, wewe ni rafiki yangu sasa. Wewe si tunafahamiana tu. Wangapi wanamfahamu Mgogo? Hamnifahamu kweli?
Wangapi sasa wanamfahamu Mgogo sasa? Tunafahamiana, si ndio? Na mimi nimekuona. Lakini mpaka tufike mahali pa kuitwa rafiki, lazima mimi nifanye kitu na wewe ufanye kitu. Huwezi kufanya kitu wewe sema tu tunafahamiana. Waambie watu Mgogo tunafahamiana kabisa. Namfahamu. Aliwahi kuja kuhubiri pale kwetu. Lakini usiongezee kusema ni rafiki yangu. Unajua mahubiri yangu nikiacha kwenye kichwa chako yanakufanya una think bigger. Yanakufanya yani uanze kutafakari. Yani hapa utaenda nyumbani unatafakari hivi. Hivi kuna watu wanatufuatilia mtandaoni huko. Wanaona sasa Mgogo mbona kaleta kitu kingine kipya kabisa. Urafiki una gharama. Yaani rafiki yako asiye kugharamikia, asiyejitoa kwa ajili yako, huyo sio rafiki, ni mtu mnafahamiana. Rafiki anakushiba. Rafiki anakuwa anavaa viatu vyako unapopata matatizo. Rafiki wakati mwingine ukiugua anaugua. Yaani unakuta mtu umelazwa hospital, rafiki ameleta chupa ya chai, ameleta machungwa, anakuangalia pale, unamuona kabisa huyu ni rafiki, ameumia pamoja na mimi. Anasema, hey, hey, alafu ni wa moto. Hivi wamekupa dawa? Hivi jamani Mungu akusaidie. Unakuwa anaumia, huyo ndio rafiki. Lakini wale mnaofahamiana wanakutumia message. Sasa eti uko hospital? We are together. Tunakuombea, tuko nyuma yako. Marafiki hatu kama wale ambao sio marafiki wa wale mnaofahamiana. Ukiwa unaoa ni wepesi kukushauri, oa, oa bwana, oa, muda umefika, oa. Maana ni muhimu pia kukumbushana. Wako watu umri unaenda, unakuta hafikiri hata kuoa. Watu wa namna hiyo, mchungaji, uwaitage ofisini pale, watoe maelezo. Umri umeshafika, yuko na 30 na kuendelea, hafikirii kuoa. Atakuja kuoa akiwa na miaka 40, 50, azae watoto, anawapeleka shule, walimu wanasema baba yake ameenda wapi, umemleta we nyanya. Hebu mwangalie mwenzako, ukiona yuko 30 na kuendelea halafu hajaoa, muulize kuna tatizo gani ambalo limekushika sana. Maana wako watu wengine hawafikiri, hasa nyie wanaume. Mabinti wapo, dada zetu wapo, watoto wetu wako humu. Mnataka wafie kwenye zile mashine za saruni? Maana wamesuka Kilimanjaro hujawaona, wakasuka Mlima Meru na hujawaangalia, wakasuka zile nywele za jicho la sister in law bado hujawaangalia, wamepaka mafuta ya kila namna na perfume za kila namna. We upo tu hapo unasema haleluya. Tutawaita ofisini utupe maelezo kinachokufanya usioe, tatizo nini? Muko wengine hapa? Sio mimi, si hapa nimesoma hapa nasema si vema huyu akae. Sasa ni mimi niliyesema si vema. Kama Mungu mwenyewe anavyokuangalia na kuita si vema. Yaani unaingia kanisani nasema si vema, unatoka si vema, unaimba kwaya si vema, unaimba praise si vema. Yaani kale ka si vema kanatembea ndani yako. Lakini tunapokushauri uoe, tusiishie kwenye ushauri. Lazima tuwe marafiki ambao tubebe, tukuchangie, tufanye kila kitu kwa ajili yako, kwa sababu wewe ni rafiki, sio mtu tunayefahamiana tu. Wewe ni rafiki. Kwa hiyo urafiki una gharama. Unajua, niliwaambia jana rafiki yangu Mungai, Bishop alimuona jana. Mungai ni rafiki yangu, lakini namuita rafiki kwa sababu kuna gharama pia. Amedrive gari yake kwa mafuta yake kutoka Nairobi kanileta mpaka hapa. Huyo sio rafiki? Na mimi lazima nikitoka Tanzania nifikirie kazawadi kokote kuhusu Mungai. Kwa nini? Ni rafiki. Lazima na mimi niumie kwa ajili ya urafiki wetu. Pastor ameshakuwa rafiki sasa.
Unafikiri nikitoka Mbeya moja kwa moja Tanzania kuja huku nitakuja mikono mitupu? Nitaangalia kila ambacho hakiko Karatina ili nimsurprise mchungaji. Nitakigharamia kukisafirisha, kulipa nauli kwenye magari, kufanya nini, lakini nagharamia kwa sababu ya nini? Urafiki. Urafiki una gharama. Yaani ukiona una rafiki hakugharamii chochote, weka question mark. Amen. Ndio maana kwa rafiki tunajiachia, tunaeleza ukweli wa maisha yako. Kuna wale marafiki wengine wanaonyeshana mpaka chumbani, mahali kitanda anapolala, ili mwenzie aone kama kuna mapungufu ya blanketi, na we unazo zingine umeweka za extra, umletee, baridi simuue. Unaangalia mwenzako anakupa chakula kwenye sahani hazieleweki, na wewe ziko zingine kwa kabati hazina kazi, si umbebe umletee. Lakini wengi sio marafiki, ila tunafahamiana. Ndio maana wakiona mapungufu haendi kutafuta namna ya kukusaidia, anaenda kukusema, hey, huyu msimuone, hata blanketi hana, analalia kashuka, hata nini hayuko hivi, yani ana kathemos kamebomoka juu, sijui ana tutu na nini, msimuone huyu wa maana, kule chumbani kwake ni shida, pale sebuleni, yani huyo sio rafiki. Rafiki akiyaona mapungufu anayabeba, anaenda kuyafanyia kazi kukusaidia. Wangapi wana marafiki? Punga mkono kama una marafiki. Wanakutoa upepo. Kuna chochote ambacho unatoa kwa ajili ya marafiki zako? Kama hutoi, huna marafiki, una watu unaofahamiana nao. Nasema haya sio lazima unielewe leo, mengine utanielewa kesho kutwa. Baada ya akili yako kukaa sawa ndio utaelewa utakapoingia kwenye practice. Wakati yule uliyefikiri rafiki yako wa karibu unamwazima 1000 anakuambia sina hela kabisa kabisa kabisa. Kweli huna hela? Sina hela kabisa. Alafu ndani ya dakika chache anasahau. Anapita mtu na maparachichi. Sasa we leta hapa. Anaanza kununua ma avocado mbele yako. Anatoa 1000 mbele yako. Anarudishiwa change mbele yako. Ndio unajiuliza huyu ndio rafiki wa aina gani? Maavocado yana thamani kuliko mimi. Hujawahi kuona mtu unamuomba kitu anakuambia sina kabisa, alafu unamuona anamsaidia mtu mwingine? Ndio anakutaarifu kwamba yeye sio rafiki yako, ila mnafahamiana. Sasa utajuaje mtu amekuchoka? Tabia ya kwanza ndio hii, badala ya maana hapo mwanzo alikuwa anakusaidia saidia na wewe unamsaidia saidia, lakini akianza kukuchoka misaada inakatika. Ile misaada aliyokuwa anakusaidia, ile alikuwa anakujali, ile alikuwa na, unakuta sasa he, ndio unajiuliza he, hapa nimeanza kuchokwa. Zamani ukimwambia nimelazwa hospital amekimbia. Zamani ukimwambia na tatizo hili yuko amefika. Sasa hivi unasema niko na hivi, anasema tumuombe Mungu akusaidie. Mungu yuko pamoja na wewe. Mungu hatakuacha. Anaanza kuletea mahubiri. Mungu yuko upande wako. Anakuletea vifungu vya Biblia. Alisema hatatuacha mpaka ukamilifu wa dahari. Sasa unajiuliza, Mungu ndio hataniacha, wewe je? Ameshachoka. Na mtu akikuchoka, ile vitu alikuwa anakusaidia saidia vinaisha. Hasa kwenye familia. Umewahi kuona wazazi wakimchoka mtoto pale nyumbani, kama hawa ambao Nazungumza umri wa kuoa umefika, haoi, yuko tu hapo nyumbani kwa wazazi wake, anakula hapo, analala hapo, anafanya kila kitu hapo. Umri unaenda, yuko tu yuko hapo. Wazazi mwisho wanakuchoka. Utajuaje dalili kwamba wamenichoka? Zamani walikuwa wanakuwekea chakula, saizi wanakuambia kimeisha, oh umechelewa, oh umekuta tumekula tayari. Zamani unakuta kuna vitu walikuwa wanakushirikisha, siku hizi wana. Hiyo ni dalili wamekuchoka, anza kujitegemea. Si unajua Bishop, kuna watoto wengine kulea ni mzigo. Niliongea maneno fulani makali sehemu fulani. Lakini mimi mwenyewe, unajua kuna wakati nikihubiri, kwa mfano masomo ya jana nilipofundisha, nakaa nayasikiliza yote mpaka mwisho. Sasa kuna wakati na mimi mwenyewe nikijisikiliza, mimi mwenyewe nasema hey, hivi hapa sikukuta neno lolote la kusema, nikasema hili. Hey, hapa kwa kweli nilizidisha hapa. Yaani kuna wakati mimi mwenyewe najishangaa kwamba hey, Pastor Mgogo, kuna mengine unazidisha. Sasa kuna mahali nilihubiri mpaka mimi mwenyewe wakati najisikilizia nikasema hey, sikuona maneno mengine yote mpaka hili. Nilikuwa nazungumza habari za vijana ambao wanakaa kwa wazazi wao. Si mko hapa ambao mnakaa kwa wazazi wenu? Hasa wale wenzenu niliwaambia hivi maneno ambayo nyie sitawaambia kwa sababu sijawafahamu, msije mkazira kesho mkakosekana kuja hapa. Lakini wenzenu kule niliwaambia hivi, hakuna msalaba kama kuishi na mtoto mkubwa hapo nyumbani asiye na faida. Yaani anaishi hapo nyumbani, hachangii mboga, hachangii kulipa stima, hachangii si kitu gani, hachangii chochote, yuko tu hapo nyumbani. Akitoka huko akafanya vibarua vyake vinini, huoni hata kirudi na watermelon, harudi hata na machungwa, harudi hata na ndizi, hajawahi kuleta pork, hajawahi kuleta kitu. Yeye ni kuuliza tu chakula hapa, chakula hapa. Yeye hajawahi kuleta chochote, hajawahi kuchangia kulipa stima, hajawahi kusaidia chochote. Wadogo zake wanasoma, hajawahi kununua uniform za shule wala kulipa hata kaunta buku za shule wala chochote. Yuko tu pale nyumbani. Sasa wale wenzenu wa kule niliwaambia maneno ambayo hapa sitaki niwaambia. Nikasema kama unakaa nyumbani, wewe una miaka kuanzia 25 na kuendelea, huleti chochote pale nyumbani. Wale wenzenu wa kule niliwaambia, maana nyie hapa kama mupo sitawaambia. Wale wenzenu niliwaambia, wewe ni mfugo kama mifugo mingine iliyoko hapo nyumbani. Kama hapo nyumbani pako na paka, we paka wa pili. Kama hapo nyumbani pako na nguruwe, nguruwe wa pili. Kama hapo nyumbani pako na mbwa, we ni mbwa wa pili. Maana wote hao wanamtegemea huyo baba kula. Nguruwe hawaleti chochote, wanakula. Paka hawaleti chochote, wanakula. Sijui nani wana. Sasa ndio maneno ya kusema hapa sasa, mchungaji. Ndio maana nimeamua nisiseme. Ndio maana nimeamua niwasimulie nilivyowaambia wale hapa. Bishop sisemi. Bishop sisemi. Kwa sababu nikisema hutanialika tena. Nianze kufananisha watoto na paka na nini? Ndio unialike tena hapa. Ha we, sisemi. Sisemi. Kwa hiyo kama unaendelea kukaa kwa baba yako unakula bure, endelea kwa msaada wa bishop, sitakusema. Endelea kula, endelea kulala, endelea kutokuchangia chochote, kwa sababu nimeahidi sitasema. Wewe sio mfugo kama mifugo mingine. Kwa hiyo wewe endelea kula hapo, endelea kuishi. Mwangalie kijana ambaye unaona huyu ni kama nakula kwa wazazi huyu. Mwangalie sura yake. Ukiona inabadilika mwambie, kwani amesema sasa? Angesema. Kwa sababu inakera. Unakuwa na mtu ambaye hakuchangii chochote. Yuko tu hapo nyumbani. Akitaka kula matunda anaenda kwenye nani mle wanauza matunda. Nikatie hilo, nikatie hilo. Nikatie niongeze. Unamuuliza huna kwenu? Ninao. Kwani usikusanye matunda ukale na wadogo zako?
Unasema mchungaji, sijaanza kujitegemea. Hata watoto wa university wanaposomeshwa masomo wanapelekwa field wakafanye practical. Hasa we practical ya kulea familia unafanyia wapi? Hapo nyumbani kwenu ndio field, ndio mahali pa kufanyia practical ya kuleta nyama, ili siku utakapooa uwe umezoea kubeba vitu kuleta nyumbani, uwe umezoea. Bishop, unajua kuna vijana wengi wakioa, unakuta kijana wa kiume anarudi nyumbani mikono mitupu, utafikiri ametoka toilet. Mwanaume unarudi mikono mitupu nyumbani. Alafu tunasema wanaume wenye akili wanyoshe mikono, unanyosha. Ha. Mwanaume mwenye akili harudi mikono mitupu. Hata kama uliacha 1000 ya budget kununua mboga nini, kuna vitu extra mke wako anataka kuviona kutoka kwako. Unaporudi chukua machungwa matatu, chukua avocado, chukua sijui watermelon, chukua nini, unafika nyumbani, mama haangalii sura. Sura alishaipenda zamani, akawacha wazazi wake kwa sababu ya hiyo sura yako. Alishaipenda zamani, hana muda nayo sasa. Mchungaji aliposema alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe, ndio ulikuwa mwisho wa kupenda sura yako. Sura yako hana shida nayo, upendo kahamia kwenye mikono. Sasa ukiingia ndani, anaangalia mikono yako imebeba kitu gani. Kama mikono inatembea peke yake, umewahi kumwangalia mama anavyokupokea ukiwa mikono mitupu? Ukiwa mikono mitupu utasikia, hey, ndio mnarudi. Lakini beba kamfuko. Beba kamfuko. Uweke humo tuvitu tuvitu. Alafu unakuja amekaona. We. Hey daddy, oh boy, hey no, hey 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 hey. Hakuchangamkii wewe, ni hako. Yaani unasema mimi mke wangu hanionyeshei kunichangamkia, hanionyeshei kuni. Unamwonyesha mtu amekuja utafikiri ndio ame shika vitu. Ndio maana nazungumzaga maneno magumu mitandaoni, wengine wanalalamika. Watu wa mitandaoni msilalamike. Nitaendelea kusema ili familia za watu ziponye. Nawaambiaga, ndio maana nawaambia mwanamume hakikisha unachangamuka, unafanya kazi, unachakalika. Sasa wewe unasema mke wangu aniheshimu. Hakuna mwanamke anaheshimu dead body. Dead body mnaifahamu? Maiti. Unaanzaje kuheshimu maiti? Imekufa, inasubiri kuzikwa. Mwanaume asiyejishughulisha, asiyeleta chochote nyumbani, huyo ni maiti. Alafu unasema mke wangu aniheshimu. Akuheshimu maiti? Heshima inatokana pia na gharama. Sasa we kila kitu mke wako ndiye anafanya, alafu nataka kuheshimu. Yaani hujui leo tunakula nini, watoto wanavaa nini, renti tunalipaje, upo tu na trouser. Alafu unasema mke wangu haniheshimu. Hakuna mwanamke mwenye kiburi kwa mwanaume mwenye hela. Uliwahi kuona mwanamke na kiburi kwa mwanaume mwenye hela? Anaitika hata sipoitwa. Ukikohoa be be, kwa sababu najua mume wangu wakati wote ananipiga na vihela. Mama nani be be nini, shika hii, shika hii. Ndio maana wakati mwingine ukisema mke wangu naondoka, unaondoka, anakusindikiza sindikiza, unaenda. Unaenda. Anajua unamrudisha nyumbani. Wanaume uko hapa una vihela hela kidogo, ili kama mke wako akuheshimu, tumtafute shetani. Kama huna hela, katafute hela, utaheshimiwa tu. Hakuna mwanamke asiyeheshimu benki.
Banki wakati wote inaheshimika. Mwanaume, kaa kama benki ya familia, shughulika, fanya kazi. Hasa mke wako amelipa rent, wewe unalala tu. Ndio maana tukikoroma kidogo, hey, lala vizuri. Unajua anachotaka kukwambia, unakoromaje wakati ulipii rent? Ngoja nikwambie, viumbe hawa wanaitwa wanawake. Akishika hela kukuzidi, hey, ashike hela kukuzidi, yaani hapo ndani yeye ndo awe na hela kuliko wewe. Viumbe hawa, mna bahati tu hawa walioko humu hawana shida, lakini wanawake wengine wote walioko huko nje washike hela kukuzidi wewe, utakuja kunikumbuka. Wamama, muko hapa? Ukiwa na hela kuzidi mume wako, bado namheshimu, bado nampelekea maji bafuni, bado nampetipeti na kumujali, umeokoka kuliko Mariamu. Wamama wana manyanyaso, wana manyanyaso makubwa. Ndio maana tunawaambia tafuta hela. Kwa hiyo saini ya kwanza ya kujua kwamba mtu amekuchoka ni pale anapokata msaada aliyokuwa anakusaidia. Unaona tu kabisa mtu alikuwa anakujali, siku hizi ameacha. Alikuwa anakuheshimu, kuna vitu nana ameacha. Ukipata tatizo hashughuliki na wewe, sijui vitu gani, hana mpango na wewe. Ujue tayari amefanya nini? Amekuchoka. Na nitakwambia kwa nini amekuchoka, lakini utaziona dalili wakati amekata kabisa. Alikuwa anakujali jali, alikuwa anakusaidia saidia, alikuwa karibu na wewe, sijui na nini, shida yako zinakuwa za kwake, sijui na nini na kwa nini, anaumia pamoja na wewe, lakini sasa unashangaa. Hiyo ni dalili kwamba amefanya nini? Amekuchoka. Na kwa sababu nimekwambia mwanadamu anapenda kupendwa, na sio kupendwa tu, anapenda kuhudumiwa. Mwanadamu yeyote duniani angetamani watu wamhudumie, watu wamjali, watu wamsaidie, watu wamtie moyo. Ndio kitu mwanadamu anapenda. Sasa mtu akisha kuchoka anakata hiyo huduma. Amen. Vipi kwenye maisha yako? Umeshawaona watu waliokuchoka? Usionyeshe dalili, maana huenda hata wengine waliokuchoka wako hapa. Hivi na ubiri wanasema ni kweli mchungaji, kama yule baba yule, kama yule kijana yule, kama sijui nani, hey, nimemchoka. Lakini kama nilivyosema, kuna watu mnachokwa sio kwa sababu na matatizo yoyote, isipokuwa sasa unalemea, unazidisha. Mai kuona mtu kimsaidia ndo anahamishia kila kitu kwako. Yaani hata jambo dogo, hey, usinichoke, hey, usinichoke. Hapana, sisi binadamu tunachoka. Mtu anapokupa msaada fulani ni kama booster, anakuboost ili uendelee, sio kwamba anakupa ndio. Hawa ni binadamu wanachoka. Kama hawajawahi kukuambia, nimekuja mimi ambaye siogopi kusema, nasema unaishi na watu wanaochoka. Wewe fikiria, ulitoka kijijini, ukakaja hapa Karatina, ukafikia kwa sister in law, kwa brother in law, si kwa nini in law, ukafikia kwake, ukaekae kidogo, labda na wewe ufanye fanye nini, wamekukaribisha mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, tunaenda wa sita, mwaka uko tu hapo nachakaza sofa za watu, huonyeshi kama utarudi lini kijijini, bado tu uko hapo.
Hawawezi hata kukuambia, ila wamekuchoka, wanaona aibu. Ndio maana siku hizi hawakupi hela za matumizi, ndio maana siku hizi hata kunini, ndio maana siku hizi hata hawajali mchana utakula nini. Wakiondoka wameondoka, unasema hawanijali. Haya, mbona siku hizi wamepunguza matunzo? Wamekuchoka. Inawezekana hawajawahi kukwambia. Mimi ngoja nikwambie, unakaa kwa nani? Wamekuchoka. Ndio maana siku hizi hata wakipita kwenye sofa, saa nyingine wanakukanyaga bahati mbaya. Wanasema hey, hey, oh, pole pole pole. Inachosha, unajua kulea mtu mzima ambaye hata hujui future yake itakuwa lini. Yupo tu alishafukuza watoto chumbani, ndio analala yeye, vitoto vinakuja kulala kwenye sofa. Hapa mjini tunaishi kwa budget. Unajua nitakaa na rumu zangu mbili, moja ya kwangu, nyingine ya watoto. Na wewe unakuja unapeleka tumbo lako hapo. Wakati kwenye mahesabu yetu hukuwemo kwenye budget ya vyumba. Na wewe sio mtoto yatima, ni mtu mzima, una uwezo wa kujitegemea. Unakaa tu hapo unasema sister in law, brother in law. Hawawezi kukuambia. Lakini mimi ngoja nikwambie ukweli. Wamekuchoka. Mande urudi kijijini ulikotokea. Mande, wakati mimi naenda Nairobi na wewe unaenda ushago, uende kulima migomba, uende kulima michai, uende kulima huko, sio kukaa kwenye masofa ya watu. Wanashinda kukuambia, mchungaji, sasa mambo mengine unaingilia yanakuhusu nini? Acha watu na maisha yao. Mind your business. Even you, you are my business. Ndio maana niko na mind na wewe. Mwangalie jirani yako, muulize unakaa kwa nani? Muulize unakaa kwa nani? Tena wakati mwingine mwe mnajiongeza. Ndio namaliza pastor, muda wetu maisha. Wakati mwingine uwe na wewe unajiongeza. Wakati mwingine unaona kabisa unakaa kwa watu ambao bado ni vijana. Niongee kiutu uzima, ni vijana bado. Bado wako na assignment ya kufanya. Lakini nyingi nikisema hivi mmeshafika mbele. Mwe mnanisikiliza mimi. Hayo mambo ya kutangulia mbele kabla sijanani. Nimesema tu hao bado ni vijana. Wako na assignment, sio hiyo unayowaza. Wengine wanasoma chuo wanapewa assignment wanatakiwa kufanya. Sasa watafanyia wapi assignment na wewe uko hapo hapo? Siongeze. Wamekata tu pazia, wewe unalala hapo, wao wako hapo. Hivi kweli kuna uhuru hapo kweli? Jamani, mambo mengine mnanichukia tu. Lakini naokoa familia za watu. Wako watu, unaanzaje kumwambia brother in law aliyekuja kukaa hapo, umeoa dada yake na yeye amekuja kukaa? Maana ukimfukuza yeye ni kama unafukuza dada yake. Kwa unabaki tu, oh, brother in law. Nyumbani saizi watakuwa wanalima. Hasa ya wanalima. Oh, kwa hiyo na wewe una mashamba kidogo kule? Yapo. Yapo. Oh. Unaogopa kumwambia nenda sasa kalime. Sasa utaanzaje? Ndio maana bishop ameniita nije nimsemee mengine ambayo hawezi kusema. Unajua kuna vitu vingine bishop hawezi kusema kwa status yake, anatakiwa kuwa selective wa maneno. Haya mengine haya aniachie mimi ambaye mfuniko wa hekima umetoweka, ili nikusaidie. Naomba tusimame. Si unataka kujua kwa nini watu wamekuchoka? Ndio maana lazima nikwambie yote. Na naomba usikose semina hii. Hii semina itakufungua kwenye vitu vingi sana. Unajua watu wakati mwingine wanadili na mambo makubwa ya kiroho, lakini mambo yanayowasumbua watu ni haya madogo madogo haya. Madogo madogo haya. Ndio mimi nashughulika nayo. Hayo mengine makubwa niwachia kina bishop.
Ndio washughulike na upenyo, upenyo wa kiuchumi, upenyo si wa nini, mizimu kama iko, si vitu gani, mashetani ya nyanya zako, kama kuna mandoto, hayo makubwa makubwa nimewachia kina bishop. Mimi nashughulika na tudogo tudogo ambato watu tumewachosha. Hebu nenda mbele za Bwana, mwambie Bwana Yesu nisaidie, Bwana Yesu nitie nguvu, maana inawezekana kuna watu wamenichoka, wamenichoka mimi bila kujua, wamenichoka bila mimi kujua. Yesu nisaidie, ponya maisha yangu ya kiroho, yasaidie maisha yangu. Hata wewe unayenifuatilia mtandaoni, yawezekana watu wamekuchoka, hawajawahi kukuambia. Hebu badilika, anza kuishi maisha mapya. Umeshawaona wengine wameshakuchoka, wamekata misaada, wamekata wale mambo waliokuwa nakusaidia, wamechoka. Hatukilia kusaidiwa hakusaidii tena.